Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaati Islami, ndugu zangu, napenda kuzungumza machache kutokana na kampeni tulioanzisha hii ya kutengeneza makaburi na kuyahifadhi na kuyalinda. Ni ibada muhimu sana, na makaburini tujue kwamba wamelala watu wa aina mbalimbali. Kuna matajiri, kuna maskini, kuna mashehe, kuna maulamaa, kila aina ya watu. Huo ni ulimwengu wa pekee, na ukitafuta jiji town, jiji lenye watu wa maana ni hilo. Sasa ndugu zetu wamelala pale, na sisi ni miongoni mwa wale ambao tunatakiwa kutalala hapo. Kwa kweli ukiingia katika makaburi panasikitisha sana. Unakuta mtu kaweka kinyesi juu ya kaburi la mtu, kajisaidia, bangi zinalimwa humo, watu wanalala wanafanya mambo ya ajabu ajabu, ushirikina umetanda. Sasa haya ni dhima kwetu sisi Waislamu wote wa Mwanza, tuna dhima juu ya hiyo hali. Waislamu wote lazima tushikane, tushikamane, tuhakikishe kweli panakuwa vile Mungu na Mtume wanavyotaka makaburi yawe. Jambo ni gumu sana na ni zito, lakini nataka ushirikiano na subira na watu kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kufanya hayo tunataka kufanya. Kwa hiyo viongozi waliochaguliwa kushika maeneo hayo, kusimamia, wanakuja na mikakati mizuri sana na mipangilio mizuri sana ambayo inatakiwa kuungwa mkono kwa hali na mali. Wallahi naamini si muda mrefu sana makaburi yatakuwa na heshima na yatapendeza na yatafurahisha kwa kila mtu, na kila mwenye kuhifadhi ndugu yake pale atahisi kwamba kweli hapo ni mahala salama na pa amani. Inatoa tu na hamasa kwamba tuelekeze masikio yetu na macho yetu katika makaburi na tusikilize yale ambayo tutakuwa tunaambiwa na viongozi wetu kwamba kunatakiwa moja, mbili, tatu, basi tuitikie. Hata kuja tu kuona leo hawa viongozi wamesema moja, mbili, tatu, kuna nini kinachoendelea? Asa ikawa kheri jamani, tujitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tufikie malengo. Sisi tupo leo, kesho hatupo, na huenda na sisi tukawa miongoni mwa wale ambao watakuwa katika makaburi haya. Sasa asa ikawa kheri na tukaachia kizazi kijacho mfumo na utaratibu uliokuwa mzuri sana. Salamu alaykum.